Sababu mbili ni kwa nini wanawake wakifiwa na waume zao au mume wake akifungwa au akafiwa na watoto aliokuwa anawapenda au mtoto aliyekuwa anampenda ama mtoto wa pekee kama mimi na mke wangu tulivyofiwa na mtoto wa pekee. Ni kwa nini hunenepa? Je, ni tafsiri wana raha? Mme huyu alikuwa anamtinga kwa namna moja na nyingine, watoto wao walikuwa wanamtinga, sijiachie. Jambo la kwanza, akili huwa inakuwa imestack, haifanyi chochote kwa chakula chochote anachokula, akifanyi kazi yoyote, kwa sababu hana nguvu za kuinuka afanye mazoezi, afanye kazi ambazo zingekuwa ndo mazoezi. Hana analolifikiri, kwa sababu wakati mwingi mtu, ndio maana unaonaga wanafunzi hawafanyi kazi, lakini kule kufikiri atafanyaje vizuri hukonda. Kule kuamka muda ambao anakuwa hataki ya kwenda shuleni, ile yote. Lakini mtu akishafiwa na mume wake, mtoto aliyekuwa anampenda, ama hata ameingia sala, ama amefungwa yeye mwenyewe na vitu kadha wa kadha, mara nyingi na ana uwezo wa kula chochote, aidha watu wanampa vitu, watu wanamjali. Kwa nini hunenepa? Jambo la kwanza, akili inakuwa imestuck, inakuwa imesimama, haioni chochote kwa kile kinachoingia, akifanyi kazi yoyote. Sababu mbili ni kwa nini wanawake wakifiwa na waume zao au mume wake akifungwa au akafiwa na watoto aliokuwa anawapenda au mtoto aliyekuwa anampenda ama mtoto wa pekee kama mimi na mke wangu tulivyofiwa na mtoto wa pekee. Ni kwa nini hunenepa? Je, ni tafsiri wana raha? Mme huyu alikuwa anamtinga kwa namna moja na nyingine, watoto wao walikuwa wanamtinga, sijiachie kwa namna moja na nyingine. Kwa nini hunenepa? Nimejibu kwenye moja clip nikaona ni kama imechelewa sana kufika kwenye point, watu wanaweza kawa wasielewe. Hii nilikuta comment nilipotoka gerezani, kawa nasema mke Mbarikiwa kanenepa kwa sababu mume wake yuko gerezani. Na yule mtu akahoja akasema hivi, kwa nini wananenepaga? Nataka nikujulishe point mbili faster. Jambo la kwanza, akili huwa inakuwa imestuck, haifanyi chochote kwa chakula chochote anachokula, akifanyi kazi yoyote, kwa sababu hana nguvu za kuinuka afanye mazoezi, afanye kazi ambazo zingekuwa ndo mazoezi. Hana analolifikiri, kwa sababu wakati mwingi mtu, ndio maana unaonaga wanafunzi hawafanyi kazi, lakini kule kufikiri atafanyaje vizuri hukonda. Kule kuamka muda ambao anakuwa hataki ya kwenda shuleni, ile yote. Lakini mtu akishafiwa na mume wake, mtoto aliyekuwa anampenda, ama hata ameingia sala, ama amefungwa yeye mwenyewe na vitu kadha wa kadha, mara nyingi na ana uwezo wa kula chochote, aidha watu wanampa vitu, watu wanamjali. Kwa nini hunenepa? Jambo la kwanza, akili inakuwa imestuck, inakuwa imesimama.